Kwa matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Lakini leo kwa sababu niko Dodoma huku nimekuja kumzika Lemutus na bado nipo, kwa sababu basi ninao muda, acha nizungumze na fans wa mpira, fans wa Young Africans na fans wa Haji Manara. Kikubwa nataka kwanza wote tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Hapa tulipofika hakuna aliyepatarajia, sio sisi wenyewe wananchi wala wapinzani wetu au watani wetu, hakuna kwamba tumeanza vibaya msimu wetu kimataifa, tumefungwa mechi na Al Hilal tukatolewa first round. Vipi msimu huo huo mtolewe mwende mpaka kufikia fainali? Kwa hiyo simjui mtu ambaye anawaza kwamba Yanga itakwenda fainali msimu huu. Watu wengi hawakuamini kwamba tutakwenda final, na sio tu kwenda final, lakini tunakwenda fainali kupambania ubingwa. Wote mnafahamu mechi yetu ya kwanza itakuwa tarehe 28 Jumapili ijayo Benjamin Mkapa Stadium, na marudiano itakuwa Jumamosi inayofuata kule Algiers. Historia imeandikwa, hakuna anayeweza kuifuta. Unaweza tu mtu ukataka kuidilute mafanikio haya na historia hii kwa interest zako, lakini huwezi kuifuta. Yanga ndiyo klabu pekee na ya kwanza Tanzania kufika Confederation Cup ya CAF. Haibadiliki hilo hata ukisema nini, wala haifutiki hayo. Confederation Cup imeanza mwaka 2004. Huu ni msimu wa 20. Haipo klabu yoyote Tanzania iliyowahi kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, haipo. Hayo makombe mengine ya Abiola ya nini, hili sio kombe la Abiola, hili ni Federation Cup. Yaani ieleweke very clear, hili ni kombe jingine kabisa. Afrika na makombe mawili, Champions League na Federation Cup, Winners Cup, kombe la kafu, si kombe gani, hayo yote hayapo. Kwa hiyo hakuna klabu iliyofikia Federation Cup final, haipo. Hii iwe very clear, nairudia ili ieleweke, haipo klabu. Yaani makombe walioingia wengine finali yashakufa, hayapo. Zamani Tanzania kulikuwa na makombe mengi, kulikuwa na makombe ambayo yalikuwa mashuhuri kweli kweli, wengi wenu mlikuwa hamyajui, wala labda leo ndio mtayasikia kwa mara ya kwanza. Yalikuwa makombe, ushindani wake ilikuwa kama vile ligi au FA. Kulikuwa na kombe linaitwa Jengo Cup au CCM Cup. Hili lilianzishwa miaka fulani kwa ajili ya ujenzi wa majengo ya Chama cha Mapinduzi, wakati ule chama kimeshika hatamu, viwanja vya michezo. Hivi viwanja mnavyoviona, CCM Kirumba, Jamhuri Stadium Morogoro, sijui hivi vyote vimejengwa kwa michango kama hiyo. Kwa hiyo kwa mashindano wanashirikisha matimu makubwa ya ligi kuu. Kulikuwa mashindano mengi. Radio Tanzania walikuwa na kombe lao, lilikuwa mashuhuri kweli kweli. AICC kituo cha Arusha lilikuwa na kombe lao, lilikuwa haya yapo yashakufa. Sasa huwezi kusema leo Yanga kashinda kikombe cha kuna mtu alishinda, lakini wakati ule lilikuwa linaitwa Jengo Cup. Hakuna cha Jengo Cup, kombe ni mawili, Federation and Champions League. Wewe kama uliingia finali, uliingia Jengo Cup, uliingia Abiola Cup, haihusiki na makombe haya. Na ndio maana CAF wenyewe wanasema timu pekee kuingia finali ya Federation kutoka Tanzania ni Yanga. Sasa tusidilute mambo ili mradi ionekane wote nao wana mafanikio. Hawa waliingia finali wakati wa Jengo Cup. Narudia, Jengo Cup, Abiola Cup, sio finali ya Federation. Uongo, hamna jambo hilo.
Timu pekee hii inaisisitiza ingie kwenye, alafu sio Tanzania, East Africa, Kenya, Uganda, Tanzania haipo iliyowahi kufika finali ya Federation. Kwa hiyo tusijaribu kudilute mafanikio ya watu ambao walipambana, wakajitoa, wakaifikisha timu hapa ilipo. Fainali mlioingia wenzetu miaka hiyo ni Abiola Cup, kombe liloanzishwa na Moshood Abiola, mgombea urais wa zamani wa Nigeria, tajiri wa mafuta, akalitoa lile kombe akawakabidhi CAF. Mlifika fainali ya kombe la Moshood Abiola. Ni makombe ya kizamani ambayo yamekufa, hayapo. Ni kama Jengo Cup, Radio Tanzania Cup, CCM Cup, kulikuwa na kombe linaitwa Mwalimu Nyerere. Ni kama vile sasa hivi lilivyokufa kombe la Taifa. Kwa kombe hapa inaitwa Taifa Cup. Walikuwa wanashirikisha kombaini za mikoa yote, Dar es Salaam, Iringa. Yaani wachezaji wanachanganywa, timu zote zinacheza mashindano. Sasa utasema wewe, unajua Makolo nao washafika fainali kwa sababu waliingia. Haipo Taifa Cup, Jengo Cup. Msichanganye madesa. Yanga ndiyo pekee. Hii iwekwe very clear. Nyie vijana ambao mnafuatilia records, iwekeni kumbukumbu. Kombe hili limeanza mwaka 2004. Nani anaweza akatoka akasimama akasema kuna timu ishafika finali ya kombe hili? Ipi? Finali ipi? Ipi? The only club ni Young Africans. Kwa hiyo tuendelee sana kumshukuru Mwenyezi Mungu. Jana usiku around kuanzia saa saba hivi kwa saa za Afrika Mashariki, nilikuwa naongea na president kwa simu wa Yanga. Tumeongea almost 2 hours. Tukawa tunapiga story, tunajikumbusha changamoto tulizopitia katika msimu huu, msimu uliopita na nini. Moja nikamwambia hivi, rais, ndugu yangu, wakati tunatoka pre-season Morocco August 2022 kuja kuanza wiki ya mwananchi, mechi ile tukafungwa na Zanaco. Alafu the next game tukafungwa na wale Rivers ya Nigeria. Tukaenda ugenini tukatolewa. Hivi wakati ule yupo Mtanzania aliimagine kwamba next season Yanga itacheza final ya Confederation Cup? Unadhani yupo mtu hata alifikiri kwamba timu ambayo ilionekana viongozi wake ni masela, rais wake ni muhuni tu, ametoka gerezani huko, mdhamini wake ghalibu ni mbabaishaji tu, hana pesa, mtu ambaye yupo yupo tu, viongozi wake wamemchukua msemaji Haji ni msela muhuni. Nani aliimagine